Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo tunakutana ili kujadili changamoto na mafanikio kuhusiana na safari ya maisha hapa duniani kiroho na kimwili. Tugusie kuhusiana na mfungo wa Kwaresma. Kwa nini tunafunga na hasa inakuhusu wewe ambaye umeweka dhamira ya kufunga siku 40, mfungo huu mtakatifu wa Kwaresma. Kimsingi mfungo ama mafungo ama kutubu ama toba ni kitendo cha kukutana na Mungu moja kwa moja. Tunaelezwa vizuri kwamba tunapotaka kufunga tusiwe kama wanafiki wanaosimama njia panda huko na kupiga makelele, lakini hoja ya msingi kuingia ndani ya vyumba vyetu, vyumba vyetu. Na wengi tunafikiri kwamba vinavyozungumzwa pengine yawezekana ni self contained. Kinachozungumzwa hapa si chumba cha nyumba. Unatakiwa wewe uingie ndani ya wewe, kwa maana ya kwamba wewe mko wawili, kuna wewe wa nje na wewe wa ndani. Kwa hiyo unashauriwa uingie katika wewe wa ndani ili uweze kuchunguza kuna nini. Wewe wa nje yawezekana watu wanamfahamu, lakini wewe wa ndani hajulikani. Lakini pia yawezekana wewe wa ndani ni mwema, lakini wewe wa nje wanamhukumu kwa mabaya. Na yawezekana wewe wa nje ni mtu mwema, lakini wewe wa ndani ni mtu mwovu. Wewe mwenyewe ndiye unayemfahamu wewe wa ndani na unamfahamu vizuri wewe wa nje. Nizungumze kidogo kuhusiana na hizi siku 40. Wengi tunafahamu kwamba tunaanza mfungo wa Kwaresma kuanzia siku ya Jumatano ya Majivu. Kwa nini isiwe Jumanne, isiwe Alhamisi, isiwe Ijumaa, isiwe Jumamosi ama isiwe Jumapili? Ukipiga hesabu vizuri utakutana na habari hii kwamba siku ambazo tunakuwa tumefunga zinakuwa ni 36 na si 40 kama zilivyopigiwa hesabu. Kimsingi majuma manne tukianzia siku ya Jumatano, hutakiwi kufunga siku ya Jumapili, na si katika kufunga tu, na kuna matukio mbalimbali ambayo kanisa huwa haliadhimishi siku ya Jumapili, kwa maana kwamba siku ya Jumapili haihesabiki katika kufunga. Hivyo basi tunahesabu kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Kwa hesabu hii tunajikuta tumefunga siku 36 tukihesabu kuanzia Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, yani Jumapili ya kwanza kutoka kwenye Jumatano ya Majivu. Kwa hiyo zinatimia namna gani hizi siku 40? Siku 40 zinapatikana kwa sababu tumeanza siku 4 kabla. Zile siku za kufidia kwenye 36, zile 4 zinapatikana toka siku ya Jumatano ya Majivu. Kwa maana kwamba ukihesabu toka siku ya Jumatano ya Majivu, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, hapo zinatimia siku 4. Kwa hiyo kwenye zile 36 ambazo zimepungua kutokana na kutoa Jumapili 4 za Kwaresma ambazo muumini huyo ama Mkristo hapasi kufunga, zinatimia siku za kufunga siku 40. Na ni kwa nini tuanze siku ya Jumatano? Siku ya Jumatano haipo kwa bahati mbaya, kuna makusudi. Na kwa kalenda za Kiyahudi kuna namna ya kuhesabu mpaka tunapata hizi siku ambazo Yesu amekaa kaburini na kufufuka, kwamba ni siku ngapi? Siku 3. Kwa maana gani? Kuna hesabu yake. Lakini kile ambacho nataka kukizungumza na wewe kuhusiana na mfungo huu wa Kwaresma ni kwamba kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kuingia ndani ya moyo wako na kuanza kuchunguza maovu ama weakness ambazo unashindwa kuzirekebisha, ambazo zilishashindikana kabisa, na mwisho wa siku uweze kuenenda maisha ambayo yanampasa Mkristo. Ni vilema vya namna gani? Hebu ingia katika chumba cha moyo wako, utagundua kuna namba kila ukitaka kuifuta moyo unagoma. Hicho ni kilema ambacho katika kipindi hiki cha Kwaresma unaweza kukifanyia kazi, na mwisho wa siku Mungu akupe nguvu za kuweza kujitenga na uovu huo. Tunasoma katika maandiko matakatifu kwamba Yesu alipompitisha kwenye jaribu la kwanza pale jangwani, akampeleka katika jaribu jingine, akampeleka katika mnara. Yesu Kristo katika zile siku za kufunga 40 usiku na mchana, tunaambiwa akamwacha kwa muda. Kwa hiyo hata shetani hutuacha kwa muda tunapokuwa tumesimama vizuri katika maisha ya kiroho, lakini kuna muda ambao anaenda kukusanya nguvu ili aweze kurudi kwa upya. Kwa hiyo usifikiri hata kidogo kwamba unaposhinda kishawishi kimoja umeshinda maisha yako yote. Maisha ya wokovu Ni kupambana kila siku, ni kuhakikisha umeokoka kila siku ili uweze kupiga hatua za kiroho. Kwa hiyo ujumbe wangu kuhusiana na mfungo huu wa Kwaresma ni kwamba jitahidi kwa namna yoyote kuingia ndani ya wewe. Nimekwambia pale awali kwamba kuna kina wewe wawili, kuna wewe wa nje na wewe wa ndani. Yawezekana wewe wa ndani unamfahamu vizuri sana. Hebu jaribu kuingia kwa wewe wa ndani, uangalie anaangushwa na vilema gani. Kuna vilema ambavyo unajaribu kwa akili zako wewe mwenyewe inashindikana. Kwa hiyo ujaribu wewe wa ndani kuzungumza na Mungu, uingie katika chumba cha moyo wako na ujaribu kile kisichowezekana katika kipindi hiki cha Kwaresma, ili ukiweze kwa msaada wa Mungu. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho ni cha kumsogelea Mungu na kupambana na madhaifu ya mwili kuliko kipindi chochote. Lakini pia kuna watu ambao katika kipindi hiki cha Kwaresma wanafunga chakula. Ni jambo jema sana kufunga chakula, kujikatalia chakula, kujikatalia vileo, kujikatalia kitu fulani, kujikatalia dhambi fulani, kujikatalia uongo, kujikatalia kila aina ya dhambi ambazo zinaonekana kama kichocheo cha wao kuanguka. Lakini nataka kukupa ujumbe huu kwamba ukishinda njaa bila dhamira njema ambayo inakupa utukufu, bora ungekula chakula, bora ungekula, kwa sababu kuna watu ambao wanashinda njaa na si kwamba wanafunga. Kufunga ni kupeleka dhamira, ni manuio matakatifu ambayo unayoweka mbele za Mungu ili aweze kukuvusha katika kile ambacho wewe hukiwezi na yeye anakushindia ili uweze kusogea mbele. Lakini kujishindisha njaa ni kubadilisha tu aina fulani ya chakula na kubadilisha ratiba ya chakula, kwamba ulipasa kula saa 7 utakula saa 11 ama utakula saa 2 usiku. Utashinda njaa mchana, usiku utakula, ama utalala njaa usiku, lakini mchana utakula chakula. Kwa hiyo ninachokimaanisha kwamba kufunga bila dhamira njema ni kushinda njaa bure, bila kuzuia ulimi wako uache masengenyo, uache uongo na uache tabia ambazo zinapelekea maanguko yako. Ni sawa na kutabisha mwili bure. Bora ungepiga msosi. Unaweza kujikuta unaathiri afya yako, lakini pia unaathiri akili yako na utakatifu hupati. Sasa bora ungechagua kimoja, kwamba bora ukashughulika na afya angalau iwe njema, pamoja na kwamba unatenda dhambi, kwa sababu kushinda njaa umejishindisha njaa, kwa maana kwamba ukijidanganya kwamba umefunga, lakini ndani yako hakuna utakatifu ambao umeufanya. Umeshinda njaa lakini ni mwongo bado. Umeshinda njaa lakini bado kuna vimelea vya dhambi ambavyo vinaendelea kukutafuna. Hivyo basi ujumbe wangu ni kwamba jaribu kujikatalia chakula, jikatalie vinywaji, jikatalie kitu ambacho unaona kwamba ni sehemu ya mazoea ya maisha yako, lakini huku ukifungamana na Yesu Kristo katika mfungo huu wa Kwaresma. Tunapaka majivu kwa sababu sisi ni mavumbi na tunakumbuka kwamba siku moja tutarudi mavumbini. Tulizaliwa bila kutaka na tutakufa bila kutaka. Tulizaliwa na watu ambao hatukuwachagua wawe baba na mama zetu, lakini katika kukombolewa mpaka sisi tutake, ndo Kristo anaingilia kati ili kutukomboa. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa. Wakati unatafakari haya, uwe na siku njema. Asante na kwaheri. Kwaresma njema. Ubarikiwe.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.